Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Dr. Peter Kisenge amezungumzia mafanikio makubwa ya taasisi hiyo ndani ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 ya uongozi wake katika utekelezaji wa maendeleo kwa sekta ya afya. Dr. Kisenge ametaja mafanikio hayo kwa waandishi wa habari jijini Dodoma, ambapo amebainisha kuwa Rais Samia amefanya Tanzania na taasisi ya JKCI kuwa miongoni mwa nchi zinazoangaliwa zaidi na mataifa mengine katika utoaji wa tiba ya moyo Afrika na kuifanya Tanzania kuwa mkombozi wa tiba ya moyo Afrika nzima.
Naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuimarisha sekta mbalimbali, hususa sekta hii ya afya. Kuna mambo makubwa kabisa yamefanyika. Sekta hii imekuwa ni sekta ambayo imeimarika kwa kiasi kikubwa barani Afrika na hata duniani kote, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa sana ambao umefanyika, na hii ni kwa sababu kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Uwekezaji mkubwa wa rasilimali watu waliopelekwa nje. Mheshimiwa Rais alitoa zaidi ya bilioni 9 ya kusaidia watu katika masuala ya ubingwa bobezi. Sasa hao wamerudi na ndio wanaweza kuyafanya haya kupitia ule mtambo wa Cath Lab. Kama mnavyofahamu, miaka 3 iliyopita Mheshimiwa Rais alisimika mtambo mwingine wa pili wa Cato System. Kwa hiyo pale kwenye taasisi yetu ya moyo tuna mitambo miwili ya Cath Lab ambayo uwekezaji huu ni zaidi ya bilioni 11, na tuna mtambo wa Cato System unatibu umeme wa moyo, na ndio mtambo ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tunao pekee.
Akizungumzia huduma ya tiba mkoba ya Samia Suluhu Hassan, Dr. Kisenge amesema mpaka sasa huduma hiyo imeshatoa huduma katika mikoa zaidi ya 20 kwa ndani ya nchi na kwa nje ya nchi kwa nchi kama Malawi, Komoro na Zambia.
Huduma za tiba mkoba zijulikanazo kama Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Service au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho kimekuwa na mwitikio mkubwa sana na wananchi wengi wamependa sana, kwa sababu taasisi hii imeweza kuzunguka katika mikoa 20. Nia ya tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwafikishia wananchi huduma pale walipo. Kama mnavyofahamu, wananchi wengi huteseka kusafiri kuja Dar es Salaam kutafuta haya matibabu ya moyo. Lakini taasisi tulianzisha outreach program au tiba mkoba Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza ndio taasisi pekee Afrika iliyoona wagonjwa wengi kwa kutumia mfumo huu wa outreach program. Na sasa hivi tumejiandaa kutengeneza machapisho makubwa ambayo itakuwa watu wengi wataenda kuangalia nini kinafanyika Jakaya Kikwete na wao waweze kuiga, kwa sababu imeshakuwa presented kwenye New York University na sasa hivi wako tayari katika kutengeneza grant kwa ajili ya hii outreach program ambayo inaweza ikaingiza hela nyingi zaidi ya dola milioni 1 kwa sababu ya hii outreach program.
Aidha, amesema katika kufikisha huduma za afya ya tiba ya moyo, JKCI imeongeza vituo vingine vya matibabu ili kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa kuanzisha vituo vidogo vilivyopo Oyster Bay, Kawe na Dar Group na kutarajia kujenga vingine mikoani.
Ili wananchi wengi zaidi waweze kuwafikia huduma hizi, tumefungua kliniki mbalimbali. Taasisi ya moyo ya Jakaya nayo imeanzisha kuwa na chain of hospital au mtiririko wa hospitali zake. Kama vile kwa wale ambao wameshafika India, hospitali ya Apollo, Fortis, Sina, unasikia Apollo ziko zaidi ya 50 pale India. Na sisi tumeanza kuwa na branch Dar Group, Oyster Bay, Kawe na sasa hivi Chato, na tunafikiria kuwa na branch nyingine Arusha. Lakini vile vile tunataka kwenda katika hospitali hizi nyingi ambazo zimetengenezwa na miundo mbinu ambayo unaweza ukafanya mambo mengi ya moyo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na hospitali nyingi kutengeneza hizo chain of hospital ambazo zitakuwa zinasimamiwa na hospitali yetu ya Jakaya. Kwa hiyo tumefungua hizo branch za Oyster Bay na branch ya Kawe, na ile branch ya Oyster Bay hivi karibuni watu waliweza kuitembelea pale na wakawa wanaifananisha na sehemu yoyote Duniani, nchi za Ulaya, kwa jinsi ya miundombinu iliyowekwa pale, na moja ni kuwavutia katika masuala ya tiba utalii, ili waweze watu kuja sehemu kutibiwa pale na kuongeza mapato.
Amesema ndani ya miaka 4 ya Rais Daktari Samia, JKCI imeweza kupata mafanikio makubwa ya kupata ithibati ya kuwa na maabara inayotambulika kimataifa.
Katika hii miaka 4 taasisi yetu iliweza kupata kibali au ithibati au accreditation ya kuwa maabara inayotambulika kimataifa, ISO accreditation ambayo ilikuwa na namba 15189.201, na tumeweza kuwa maabara inayotambulika kimataifa. Kwa hiyo na hii imetokea kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu uwekezaji wa maabara huko mkubwa sana. Hivi karibuni kuna jengo ambalo Mheshimiwa Rais alitoa zaidi ya bilioni 5 ambalo sasa limeshakwisha. Tunaenda kuongeza maabara nyingine ambayo maabara hiyo itakuwa na robotic maabara au itakuwa inaweza kufanya mambo mengi bila kutumia watu na vifaa vyenye artificial intelligence ambayo itakuwepo pale katika block B ambayo itafanya mambo mengi sana katika masuala ya uchunguzi.
Mbali na hayo, Dr. Kisenge amewataka wananchi kufanya mazoezi na kupima magonjwa ya moyo mara kwa mara ili kujua afya zao, na endapo itabainika kuwa na tatizo basi liweze kupatiwa matibabu kwa haraka.
Informative TV, we believe in knowledge.